Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukaandaa vipimo kwa ajili ya kuandaa brochure au kwa ajili ya kutengeneza brochure. Nipo kwenye programu ya Adobe Illustrator hapa kama unavyoweza kuona. Nitakufundisha namna gani ya kuweza kupartition karatasi yako na kupata pande tatu zinazolingana. Lakini pia kuwa na uwezo wa kupata hizi guides. Unaona hizi guide zinakusaidia kupanga content zako bila kuingiliana na partition nyingine au na upande mwingine. Naomba unisikilize hatua kwa hatua. Utakachokifanya, utakuja ku create document yako hapa, utakuja kwenye faili, utakuja kwenye new. Kwa kawaida unapokuwa unatengeneza brochure natumia sana A4 au nakushauri utumie A4. Ukishatumia A4, kwenye orientation hapa ya karatasi tunatumia landscape, sio portrait. Kwa hiyo chagua landscape. Baada ya hapo utakuja kubonyeza create. Ukisha create hapa, utakachokifanya, nisikilize kwa makini. Utakachokifanya hatua inayofuata, utakuja kuchukua rectangle tool. Utachora rectangle tool kwenye entire document yako. Utakuja kuchora rectangle yako kwenye eneo lote la document yako, utachora rectangle hapo. Ukishachora rectangle, hakikisha rectangle yako imefiti kabisa kwenye ile document yako vizuri. Mimi sitahitaji, nitakuja kutoa stroke, nitahitaji tu fill, nitakuja kutoa stroke. Rectangle yangu ina rangi nyeupe. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaweka rectangle ambayo ina rangi nyeupe ili tupate matokeo yanayolingana. Baada ya kuchora rectangle yako kwenye eneo la document yako, utakuja hapa sehemu ya object, then utakuja sehemu ilipoandikwa path. Sawa. Baada ya hapo utakuja kubonyeza sehemu ilipoandikwa split into grid. Ukishabonyeza split into grid itakuja hii dialog box ambayo moja kwa moja hakikisha hapa kwenye preview umeweka tiki. Baada ya hapo utakuja hapa sehemu yenye column number. Kwenye column number tunachagua column tatu. Tukichagua column tatu it means kwamba karatasi yetu inagawanyika mara tatu au kwenye pande tatu. Kwa hiyo utakuja kuweka kwenye column number utaweka tatu. Ukiweka tatu utaona huku kwenye karatasi yako au kwenye dokumenti yako imeweza kugawanyika pande tatu. Baada ya hapo tunabonyeza okay. Baada ya kumaliza hapo utakuja tena kwenye object, utakuja kwenye path, then utakuja kuchagua sehemu ilipoandikwa offset path, utakuja kubonyeza hapo. Lengo la hapa ni kuja kutenganisha kati ya partition moja au upande mmoja na upande mwingine, content zile zisiingiliane. Kwa hiyo lengo letu tunakuja kutengeneza hizi, tunakuja kutengeneza boundary kwenye kila upande ili mradi zisiingiliane. Kwa hiyo hapa utachagua size unayotaka wewe, na hakikisha kwenye offset chagua namba ambazo ziko kwenye negative. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuongeza, unaona ukiongeza upande wa negative basi hii space inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo utakadiria na kushauri tumia 6 au 7. Tumia 6 au 7. Hii inakupa matokeo mazuri zaidi. Inakuwa sio space kubwa. Sana sana tumia 6. Ukishabonyeza utabonyeza okay. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kuchukua move tool, utaselect eneo lote la document yako, utaselect eneo lote la document yako. Baada ya hapo uta right click ili kuweza ku create guide. Sawa, uta right click baada ya kuselect eneo lote la document yako, uta right click kisha utakuja kubonyeza make guides hapa, utabonyeza make guides. Kwa hiyo hizi guides ndio zitakusaidia wewe kutengeneza brochure yako na kuwa na uwezo mzuri wa kuweza kupanga content zako bila kuingiliana ingiliana. Hii brochure baada ya kumalizika, kwa mfano unaweza kuona hizi guides zinatenganisha kati ya content ya upande mmoja na content za upande mwingine. Kwa hiyo content zako hata baadaye unapokuja kukunja kile kipeperushi chako, basi content zinakuwa haziingiliani au haukunji sehemu yenye content au yenye maandishi. Sio, nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, sawa? Kwa hiyo mimi niliweza kutumia mfumo huo au namna njia hiyo au mbinu hiyo kwenye kuandaa hizi guides zangu, na nikaweza kutengeneza brochure yangu vizuri kabisa kama unavyoweza kuona hivi. Na hizi tutorial namna ya kuweza kuandaa brochure hatua kwa hatua mpaka kukamilika hivi, namna ya kuweza kuandaa company profile, namna ya kuandaa kalenda, namna ya kuandaa vyeti, namna ya kuandaa bana, tutorial zake zipo.
Hiyo ni full course. Kama unahitaji full course ya program hii ya Adobe Illustrator, course yake iko full kabisa. Utajifunza kuanzia beginner au hatua ya beginner kabisa, namna ya kuweza kutumia tools mpaka designing process unamaliza kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza programu ya Adobe Illustrator course mzima, nafikiri unaweza ukanicheki ili uweze kupata huduma hiyo au uweze kupata mafunzo yaliyopangwa au yenye mwongozo mzuri. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.